Day, not day, what a wonderful year we have started. I hope mtakuja ibada na mtakuja nyumba ya Mungu. It is our year of victorious living. And I believe there shall be victory in your life. Now, before we continue, I've realized lately watu wengi wako na kitu kinaitwa mental sickness. The level of mental issues zimepanda sana, na tunataka tusaidie watu wasije wakajihamu. Na nimeanza research kidogo ya kusaidia watu ili wherever we are, because the world, hata ukihama uende US, uende wapi, the world is difficult. Now, when the world is difficult, you need to train yourself to overcome the difficulties of the world. Na I want to give a few points, na nitaendelea kufanya hivi. As I preach, I also give a few points ambazo unaweza zitumia kusaidia watu wako karibu na wewe. Ukinotice haya mambo, unasaidia mtu asijiharm, mtu asipate mental breakdown. Now, how do you know? Because sasa tumeanza kuzika mpaka wahubiri wamejiua. Unajua kitambo hungesikia pastor amejiua. Would you hear something like that? You know? Just recently tena nimesikia kuna watu kadhaa wamezikwa huku Nakuru because wamejiua. Na ni vizuri you notice a few things. Na hizi vitu naizitaja kwako ili usaidie mtu ukiona ako na mambo haya nitataja. How do you know somebody is suicidal? Very quickly, and then tuongee kuhusu fasting because we are beginning the year now. Is that okay? One way to know somebody has suicidal thoughts, number one, they discuss things in finality. Wanaanza kuongea. Kama huyo pastor alijiua, unasikia akisema hii kanisa itachukuliwa na mhubiri mwingine. Finality. Hii kanisa itakuwa na crisis ya leadership. So ukiona mtu ameanza kuzungumza mambo in what? Finality. Finality ni kumaanisha ni kama ana close nini? Chapters of life. Unasikia mtu akisema uambie shosho, shosho nilikuwa nampenda. Uambie watu wetu nilikuwa nawapenda. Ukisikia mtu anaongea hiyo things in finality, ni kama ana wrap up mambo, saidia huyo mtu. Anaweza kuwa your brother, anaweza kuwa your sister, anaweza kuwa your spouse, anaweza kuwa your fellow worker. And let us not ignore what I'm saying because it is very important. Number two, one way to know somebody is suffering mentally ni mtu anakuwa na kitu kinaitwa social withdrawal. Social withdrawal. Unapata huyo mtu hataki kuwa na watu. Kama huyo mchungaji alijua, alikuwa anajifungia kwa wiki mara tatu, anajifungia kwa bedroom, hataki kutoka. It is a sign. When you notice somebody ameanza kudisconnect socially, mtu alikuwa social, ama hata kama hakuwa social, ulikuwa unaona ako na marafiki, sasa ameacha kuwa na nini? Ameacha kuwa na friends, anakaa kivyake, anakaa peke yake. Usichukue hilo jambo kawaida, mjulie hali. Number 3, mtu anakuwa na kitu kinaitwa lack of motivation concerning things they loved or liked. Unaona mtu motivation yake ina kama vile sasa, si mimi napenda kuhubiri, na ukaona sasa namaliza mwezi na hakuna mahali nimeenda, sitaki kuhubiri. Hiyo inaashiria huyo mtu ameanza kuwa na mental issues. Motivation. Mtu anapenda Arsenal, mpira, unaona hataki sasa. Mtu anapenda church, unaona hataki, kaa kwa nyumba. So those are signs of mental issues. Ukiona mtu alikuwa hata mtoto, ukiona mtoto, maana nimeambiwa tukiongea na mtu juzi ameniambia university, sitazitaja hapa, kuna university mahali huwa watoto wa university wanajinyonga. Unapeleka mtoto shuleni lakini unaitiwa amejiua. Na these are signs ambazo walimu wana ignore. Amen. Watu wale wako karibu wana ignore. Na mental oppression can happen to anyone.
So kunakuwa na nini? Lack of motivation concerning the things they love or like. Number 4, wanakuwa na kitu kinaitwa giving out things. Wanaanza kupeana vitu personal. Wanakuwa na kitu kinaitwa too much generosity. Unhealthy generosity. Unaona mtu amekutolea sim card, brother yangu shika hii simu. Hata kujia hizo sofa sets. Ukinotice mtu amekuwa na unusual what? Generosity. Unusual generosity ni kumaanisha anajigawa. Ameanza nini? Kujigawa. Na haya mambo naongea, you cannot notice them with the people. You notice, kama mi kuna mtu ukiwa Nairobi alituletea, alikuwa anauza duka yake. Huyo mama akaleta stock yote ya duka kwa kanisa. Yote. Miamvuli kama 1000. Alileta na kigari kubwa. Kauliza ni nini? Ati ni sadaka. Sasa hiyo inakupatia question mark. Mbona ufunge duka ulete vitu mpaka sasa? Kama ulete vitu za hardware zitasaidia wapi church? Elbow, screw, hizo screw. Sasa unaanza kurealize mtu huyu ako na mental issue. Okay? Unaona mtu kama kuna mtu alichukua vitu zake zote za nyumba, mzee, mpaka kitanda, everything. Nyumba ikabaki flat hivi, akazipeleka kanisani. Mke wake akaja akaniambia, my husband amefanya 1 2 3 4. Nikamwambia hiyo sio giving, hiyo ni depression. Na ni kweli, after some time, hakukaa sana, after 2 months alikuwa kwa hospitali with mental problem, akitibiwa mental issues. Kwa hivyo these are sign ili tusaidie watu walio karibu na sisi wasicommit suicide na wasijue. Mambo haya ninayataja, usianze kupigana na mtu ukiona amekuwa antisocial na wewe unamwambia siaji, kwani maisha si ni yake, akae vile anataka. Usiongee hivyo. We need to have what we call awareness. Tuache kuwa arrogant, tuache kuwa ignorant. Ya mtu hata niletea mapepo zake hapa. Usiongee hivyo. Help somebody this year. Because there is a lot of mental issues right now because people are struggling with in different areas. And then number 5, sudden unusual happiness. Mtu anataka kujiua, anakuwa na furaha isiyo ya kawaida akijua sasa naenda kuondoka, sitaonekana tena. Sasa anakuwa na unusual happiness. Kucheka mpaka unashindwa, ai, mbona huyu mtu anacheka cheka na hajazoea hivi? Si unajua mtu kama mimi, watu wale tuko nao wanajua kucheka kwangu. Na nikaanza kucheka, nacheka kwa ofisi dakika 5, nacheka. Hiyo unusual happiness may be a sign of depression and tendencies of suicide. Now, what are the major causes? Why do people enter into mental sickness? Why? Hebu andika hii very quickly. Nawafundisha hii maana ni muhimu tunapoanza mwaka. Saidia mtu aliye karibu na wewe mwaka huu. Na hii mambo nasema ya depression, mambo ya mental instability inapata anybody. Na nikiongea na some people waliniambia wanaume ndio mwanaume akijiua huwa wanajua in a ruthless way. Ruthless way. Wamama anakunywa kadawa kidogo akipest, maana hataki uchungu. Lakini wanaume wakiamua inakuanga ruthless. Kama huyo pasta tulizika alikunywa dawa ya poison na akajinyonga. Sio ni ruthless. So akipanda kwa mti already dawa ilikuwa imeanza kufanya kazi kwa mwili. So that to a point anataka kitu hatafanya nini? Hamwezi kumuokoa, mnaweza mtoa juu ya mti alafu dawa ikick in. Kwa hivyo major causes of why people enter into depression. Hebu andika hii. Number 1, demonic attack. Number 1, demonic attack. Hata ukianza kusikia mawazo mengi, unasikia you are not, unasikia saa zote uko unsettled, unasikia uncomfortable, it is a demon. Demons can attack your mind. Na mahali popote kwa Biblia mapepo ili attack watu, they became mental. Kwa hivyo we are supposed to address the spiritual causes. One being Demonic. Number 2, the death of a loved one. Kifo cha mtu aliye karibu inafanya watu wawe na mental issues. Number 3, debt. Kama huyo pasa tulizika deni. Kwa hivyo ukiona mtu ako na madeni mengi na anashinda akikwambia afadhali kufa, usiseme anaongeanga aje hapa. There may be a possibility anaweza jiua. Bwanako ukiona ako na madeni mengi anashinda akisema afadhali kufa badala ya kuishi, usichukue hilo jambo na urahisi. Kwa hivyo kama uko hapa, jaribu ku reduce what? Have what we call ceiling for debt. Ceiling for debt. Kama mimi huwa ninakataa, ninashinda ni manager wakiniita wa bank, kuja tukupatie hii, kuja tukupatie hii, but I refuse because already there is something I'm servicing. You need to be careful. You don't blow your ceiling in the issue of debt. Mpaka huwezi lala kwa sababu ya madeni. Afadhali uuze. Mimi naambianga watu afadhali niuze gari niende miguu, niondoe madeni mengine. So always have a ceiling of debt. Don't go overboard. Na usikubali financial issues zikusukume sana. Kama watoto sio lazima wawe private school, unaweza wapeleka wapi? Public. So ukiona school fees inafanya karibu uruke kichwa, ina haja gani? Alafu unashinda ukiambia kila mtu hausaidiwi, watu hawanisaidii. If I were you, badala ya kushinda nikiekea shida zangu watu, na readjust my life. Kuna watu hapa na wa request, go readjust your life. Mi ile shule nilikuwa napeleka watoto wangu, waliniita wakaniambia they are reviewing school fees na wamebadilisha system yao ya education, and it is okay. Mimi sikuwa na shida na hiyo. It is okay. They are reviewing school fees and they are changing a few things. Nikamwambia it's okay. Na nikauliza, nikaambiwa ile pesa nafaa kulipa, nikamwambia I cannot afford that. Na sita sijisumbua akili kwa sababu ya school fees ya juu. Maana nyinyi ndio mmeamua kupandisha nini? So allow me to take my children where I can pay. And I did that. Nikatoa watoto nikawapeleka mahali kulipa hiyo hainisumbui hata kidogo, maana ni pesa kidogo. So tena wewe kama ni mama hapa, wacha kusukuma mzee. Unamsukuma anaingia kwa madeni ili mtoto asomee shule ya elfu sijui 60. Lazima waende huko waongee kizungu. Nani alisema kizungu ndiye inafanikisha mtu? Hata sisi tulianza kusema you know you come tukiwa form 3. Na baadaye ikashika. Si unaona ilishika? Kama mimi naiongea vizuri sana. Na naenda nahubiri mpaka mataifa. So women who are watching me, don't pressure your husband. Hapana kupeleka watoto somewhere you know your husband anakosa usingizi usiku because of school fees. Toa hao watoto huko kama wewe ni mzee, nakupa ruhusa, watoe hii Januari. Wapeleke shule ile wewe unaweza kulipa na ulale usiku. Can you imagine unapeleka mtoto shule, unaingia deni hii Januari. Madeni. Kwanza Mungu amekupa wengi, uko na watano. Unapeleka watoto shule ya elfu hamsini hamsini. 50 times 5 unatakikana tuka 250 Januari. Nakwambia unashinda huku town ukiuliza. Alafu unaanza kusema kuna roho ya umaskini. No, ni wewe hujajipanga. Si tulisomea public. By the way, I never went to a private school and here I am. And I can speak in English. Am I communicating to people? So wacha kutupatia burden zako. Readjust your life. Maana hii January utaona watu watakusumbua. Unajua nataka kukuona kidogo mzee. Mimi kuna wakati nikiwa nimekaa kwangu kwa nyumba, nikasikia kumebishwa. Nikaenda nikafungua, nikapata mama amesimama hapo. Akaniambia, nimefikiria ni nani anaweza nisaidia hii dunia. Nikaona ni wewe, ni jirani. Nikamuuliza unataka nikusaidiaje? Akanitolea makaratasi 65,000 private school. Akanionyesha, unaona hii 65,000 siwezi kulipa na ninakuonanga hapo ukipita pita. Nikasikia kwa moyo wangu unaweza nisaidia. Mimi wangu silipi 65. Nikulipie mimi? Ai. Ai, ai, no, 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 no. Hiyo hapana. Hiyo ni no. Nikamwambia siwezi. Akaniambia unaweza ngapi? Ni kama negotiation. Ati unaweza? Nilimwambia hakuna yoyote naweza. Ananiambia si unipatie basi nusu. Alinisumbua.
Nikamwambia kuna kitu nilikuwa nafanya na kuna baridi na niko na kinyasa. Naitishwa 65. Sasa sikiliza, wacha kuchukia ndugu yako ako na pesa, hakulipia watoto wako shule. Mbona uwapeleke shule ya pesa mingi? Hebu geukia mtu mwambie mwaka huu ni wa kutosumbua watu. Amen. May people readjust their lives. So debt imefanya watu wajiue. Maana mtu hataki kuwa contented na life ile unafaa kuishi. Unaona watu kwa social media unajaribu kuishi maisha kama yao. Unaona rafiki yako amesimamisha gari hapo, hujui kama ni ya kuiba, na wewe unataka gari kama hiyo. I would rather use a matatu and stay alive. Am I communicating to somebody? My prayer for you is that you be, vile vitu vinafanyanga watu wawe na mental problem ni nini? Tumesema demonic attack. Number 2, death of a loved one. Number 3, debt. Number 4, lack of success. Sometimes unaweza kustruggle sana in life na ukose unaona miaka inaenda. Sasa watu wengi ambao wana tendency za suicide na depression ni kuona kama wamefail in life. Lakini mimi ningekuambia hivi, you are not a failure. You are not a failure. Na of course ya mwisho ile inafanyanga watu wajue ni drug use. Kukunywa pombe, kukunywa bangi, kuvuta bangi. Hizo vitu mtu akiingilia utapata depression. Pombe itakufanya uwe na depression. Bangi itafanya uwe na depression. Naongelesha vijana, hizi masigara na nini, hizi ma drug use, they can cause you to do what? They can cause you to be depressed. Nimeongea hivi nikisema tunaanza mwaka with a healthy mind. I say again, we are beginning the year with a healthy mind. I refuse to allow my mind to be attacked by the devil. Proverbs 16 inasema nini? Proverbs 16 inasema nini? The plans of a man are many, but the answer of the Lord comes from the Lord. The answer of the tongue comes from the Lord. The preparation of the heart belongs to man, but the answer of the tongue is from the Lord. Next verse. Kwa hivyo sasa mwaka huu ukianza, all the ways of a man are pure in his own eyes, but the Lord weighs the spirit. Mwaka huu ukianza, usianze na kutaka kujimaliza na mavitu. Do what you can. Hizo zingine ziombe. Mimi huwa nagawa mambo. Mambo yale naweza fanya, naandika kwa karatasi. Upande huu unasema mambo yale siwezi, Mungu anifanyie. Na hii ya Mungu haini stress. Nafanya fasting. Tukimaliza fasting naambia Mungu nimefunga hiyo chapter, nimekuachia hiyo. Lakini hii naweza kununua unga ya watoto wakule, hiyo nitafanya. Kununulia watoto nguo nitafanya. Lakini hii ya ma millions of shillings nikishaiombea, I leave it. God, na Mungu asipoifanya simulaumu. Ana sababu zake kwa nini hakutekeleza hiyo project nilikuwa nayo ya 100 million. Amen. So usijisukume sana. Now, leo sijui kwa nini nimeongelesha hivi, but how do we prevent? How do we prevent mental illness and mental sickness? Number one, ama hiyo niwaambie kesho. Naona nimeandika nyingi sana, lakini wacha niseme moja tu. Recommend somebody to counseling. Ukiona mtu mentally, hata wewe ukiona mentally hauko sawa, fanya nini? Tafuta mtu ambaye unaweza ongea na yeye. Find a place of release. Hapa tuko na ministers wengi unaweza ona. Tafuta mmoja. Make that minister somebody you can discuss with. Maana the reason nasema ministers wako wengi, I cannot handle everybody. Sasa kila mtu akija anataka nimuone 2 hours, I cannot. But we have well able educated ministers here. So tafuta mtu mmoja, enda kwake ukisikia your mind. Maana release, you don't have to release it to the bishop. You can release it to anyone. Hiyo kuongea, uongee ikuishe, ikutoke. Wanasema ongea ifanye nini? Ikutoke. Kama ni marriage issue, especially I'm talking to men. Women wako na tendency ya social gatherings.
Huwa wanaongea. Wanawake by the way huongea. Na ndio sababu kama unanisikiliza mwanaume, usifanye dhambi na mwanamke, ataongea tu. Ataongea tu. Atasema, hey, tulikuwa kwa hoteli fulani. Yeah? Wanaume msikie hiyo. Women talk. They do what? They talk. Wanaongeanga iwatoke. Na hiyo ndio inafanyanga most women don't commit suicide. By the way, suicide inafanyangwa sana na nani? Na men. So I recommend what? Counseling. Find somewhere where you can release. Kwanza sisi, kuna wakati nikiwa Nairobi, nilikuwa na nikitoka kazi kitu 5, nakutana na wanaume kadhaa marafiki zangu, tunakunywa kahawa pamoja, tunaongea ongea. Alafu siku moja nikaacha kwenda kwa hiyo kakundi ya kuongea. Nika notice nimeanza kubehave kama mke wangu. I'm not becoming a man. I'm talking now. Oi, hey. Ay, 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 ay. Ui. Mpaka unafanya, unajua vile wanafanyanga hivi, unaanza kugonga wanaume, unaona mwanaume ukiwa hauna men friends, ukiwa mwanaume utaanza kubehave kama mwanamke. Na yeye my wife ako na friends wake. Amen. So even here in Nakuru, do you know I have a team? Tunaitanga bunge ya wananchi, tunaketingi mahali jioni tunakunywa kahawa. Tunakuwa kama 7 hivi. Na sio mapasta. Nikitoka hapa naenda na keti hapo, nasikia mambo ya Raila, Ruto, nasikia mambo, naongea kama mwanaume. You have to be a man. Wanaume sisi hatusemangi oye. Ukiwa mwanaume na ukose wanaume marafiki, either utafinywa na mambo, na pia wale marafiki utakuwa nao, usiwe na marafiki wanakuadvise vibaya. Kama hiyo kikundi mimi wanaketi na wao ni watu wa family oriented, watu wanaweza nikokosoa nikatupa bibi. You get it? Ni wanaume wanaweza kukuuliza mke wako hatujamuona ako wapi? Lakini usijoin tena ka kikundi ka kusema mupige mke, munyonge mke. Sasa hiyo kikundi itakuharibu. Have a group of Christian men. Men also needs a social setting. Na kuna wanaume hapa mlikaa kwa kanisa mpaka wewe rafiki yako ni roho. Friends are important. Unahitaji ukienda kutoa dowry. Mimi siku ile nitaenda kutoa dowry mtaona wanaume hamjui. Ministers mnafikirianga nyinyi ndio marafiki. Niko na marafiki. Watachomoka hivi. Unaona marafiki wa Bishop Ben wamekuja. Hata nyinyi minister, wacheni tu kukaa hapa kwa ibada ati rafiki yako ni roho. Hakikisha uko na rafiki hapa town. You have a friend. And they may be in different careers. They don't have to be pastors. Hey, amen. And I also have a group of pastors who are my friends. So it's okay to have friends. Maana katika friendship, you release your stress. Tena unasikia wengine wako na shida kukuliko, mpaka unatuliza moyo. Mi kuna mahali nilienda nikaketi. Huyo pastor akasema amebomolewa kanisa 7. Hiyo nimekaa hivi nikasema sijaibomolewa kanisa. Hata sifai kuuliza Mungu swali. Stress inafanya nini? Mi naomba tunapoanza mwaka, may we have mental health. May our minds be healthy. Na unajua watu wale ambao kuna kitu kinaitwa stigma. Sio kama usha notice mtu akijiua, the society stigmatizes that family. Unasikia watu wakisema ile familia ni watu wa kujiua. Hii familia inakuwa na mikosi, usiolewe huko. The family may be stigmatized. So you need also to deal. Ukipata na mtu ambaye kwao wamejiua, ama mtu wao amejiua, ama bwanake amejiua, make sure you talk in a nice way. Usiende kumuuliza sasa alijua kwa nini? Nini alikosa huku hii dunia akajua? Lazima mjue, tuwe na hekima ya kuongelesha those families. Si hapa Nakuru madaktari wawili wamejiua. Mnakumbuka hiyo story? Walijidunga sindano ya insulin. Can you imagine mtu anaendesha Mercedes na bado anaona maisha haijatosha. So marital issues also cause mental issues. Na mimi naambia watu hivi, when you are choosing, especially vijana, msikilize. When you are choosing a spouse, be very careful.
Don't choose a dangerous woman. Don't choose a dangerous man. Kuna siku moja my wife aliniambia, na nikakusumbua, unaweza fanya nini? Nikamwambia I would want my peace. Mi kuna kitu nadhamini sana, amani, peace. Mi hata kuna watu nimeachana na wao kwa sababu ya amani yangu, my peace. Usiruhusu tena mtu akukoroge akukoroge mpaka ufike mahali ukufe, ujiue. Na mnisamehe kwa kusema hivi, mi niliacha kuambia wadada wale wanakuja kuniambia alinikata, alinivunja, alini. Sasa pastor unasemaje? Nawaambianga enda kwa familia, familia ikikwambia uachane na huyo mtu, wachana naye. Maana hatukuumbwa tuteswe. Mimi sifai kutesa mke wangu. I'm not supposed to do that. Ati kumpitishia 30 years of hell. It should not be that way. Na ukiona marriage yako ina uchungu sana, wacha kutafuta bishop akupatie validation ya divorce. Mimi sitakupa, maana mimi sijaruhusiwa na Biblia niwaambie mu divorce. So ukija kwangu tu nitakwambia tunaomba. Maana pia najua utaenda uambie mzee nilisema umwache akuje hapa na panga. Sasa badala ya mambo mengi mimi nitakuwa nakwambia nini? Tunaomba. Lakini sana sana mimi huwa naambia watu, can you go to your family members, whatever they decide, that shall be the rule here on earth and in heaven. So ukienda wazazi wako wakuambie wachana na huyu mtu, sikiza hiyo sauti yao. Am I communicating? Familia ikishikana iseme ai, hatutakubali hii mateso tena. Mimi nakumbuka mzee alitolewa kwake na familia kwa sababu ya mke wake kumtesa. Wakakuja wote wakamhamisha, wakambeba. Brother yetu hatafanywa hivi tena. Na napigia hiyo familia makofi, ilitetea mtu yao. Hata mimi siwezi teseka. Familia yangu unaweza iona hapa, inakujanga mbio. Sasa mke wangu of course hajai nitesa. But what I'm saying is, wacha kukuja kwa pastor kutafuta huyo mzee tuachane ama tusiachane. Sisi hatutakupatia jibu muachane. By the way, I never do that and I will never do that. Rudi kwa watu wenu wakupatie nini? Wakupatie. Na watu wenu wakikuambia, babako wakuambie wachana na huyo mwanaume, sikiza sauti ya baba yako. Maana hata mimi siwezi kubali, niko na msichana, siwezi kubali ufanye msichana wangu boxing bag. Na tunajifundisha boxing huku unaogopa wanaume town, unaenda kupigana nyumbani. Dota yangu anakuja amefura hapa. Kwanza mimi naweza kuja na nyundo kwako. Hey, amen. So as a pastor, I wish you to, I pray for your peace. Na ukinotice kuna watu wanakunyima hiyo peace, disconnect with them. Live a peaceful life this year. I pray for your peace this year. Si useme a better amen. I pray for your peace this year. May the peace of God that surpasses human understanding guard your mental ability. Usiruhusu mawazo yako isumbuliwe na mtu. Hebu niseme kitu ya mwisho. Sikilizeni hii. Kuna kitu Mungu amekuwa akinifundisha na I want you to write it. Ability to move on. Hebu andika hiyo. Ability to move on is a gift from God. Nimekuja kurealize most of the battles we have, tulishindwa kumove on from relationships that were not good, from people who are mistreating us, from people who hated us. Move on. Mi naonanga watu walitoka Minisakaro, watu walitoka hii kanisa na bado ni miaka 2 bado wanaipiga. Na mimi niliachana na wao, hata sishindani, hata sijui wanafanya nini. Lakini utawapata tu kwa Facebook. Oh, some churches in Nakuru, there is one here. Move on. Mimi uliona mimi si pastor wako na ukaona sifai kuwa pastor wako, wachana na mimi. Kama uliona Mokorino ndio mzuri, enda uhubiriwe na Mokorino. Mimi si Mokorino na sitavaa kitambaa. Kuna kitu mimi imenifurahisha. Me, I move on very fast. Sasa hiyo moving on ya pastor inasumbuanga watu fulani. Ati hata hakuja kunitafuta baada ya mimi kutoa tithe hiyo kanisa. Nilitoka kanisa hashindani na mimi. I moved on for my peace. So kuna mtu alikukosea. Disconnect and forget and naongea kitu mzuri.
Mimi kuna mtu alikuwa ananitukana Facebook na tunajuana. Nilimblock na nikamtoa kila mahali. Na nika imagine sikuwa namjua na hatujai kutana. And I got peace. Si tushinde back and forth, back and forth. The only people you cannot choose are two people. Hao huwezi wa ignore, your family and your spouse. Sisako akikusumbua sumbua neni. Lakini si mtu alitoka na huku Darugo, sijui ametoka Warufaga, akunyime amani hii Nakuru. Am I communicating? Mtu amukuzaliwa familia moja, unashinda hapo unajisumbua na yeye. Alilala wapi? Bishop, unajua mzee hakukuja wiki mbili, sijui alilala wapi. Sasa yenda kwa familia. Kama huyo jamaa hakupi amani, ongea na familia, waambie mambo kizege. Uzege, sijui ni kizege, uzege. Waambie hiyo mambo openly. Don't allow those things to destroy your peace and you die before your time. Kuna mhubiri alisema hii na si mzuri lakini nitaisema. I would rather leave a divorcee than a dead person in a grave because of somebody. I would rather people talk about me, we divorced. I divorce rather than niwe kwa kaburi kwa sababu ya ndoa. Nyinyi mnaonaje? Between kuwa kuna mama vile alikufa haikunifurahisha. Ni mama alikuwa anakuja church yetu, alikuwa a brown lady, lakini bwanake alikuwa amemtesa. Ako na alama za kupigwa kila mahali. Na huyo mama mpaka leo story yake huwa inanihaunt. Maana alikuwa anakuja ananiambia nimepigwa, niko na baadaye akaja akaniambia kwa sababu ya stress ya hiyo marriage amepata pressure. Pressure yake ameenda ikapimwa iko juu, na alikuwa si mama mzee, very young, in her 30s. Pressure iko juu. Haya, bwanake alimzuia kufanya kazi, anampiga akae nyumbani. Bwanake amekataa kumnunulia dawa za pressure. Sasa anakuja mimi kuniitisha nimpatie dawa ya pressure. Sasa nikamwambia, how long shall I buy for you medicine for pressure? Nikamwambia, I may help once but I cannot do it again. You need to talk to your family. Anyway, asubuhi walipolala na bwanake, yeye alikufa usiku. Na bwana hata hakujua. Bwana akaamuka, akajitayarisha, akaacha. Sasa mama ya rafiki huyo mama akija kumuita, si unajua mama wanapendanga hiyo mama nani? Na watoto walikuwa washaenda shule. Si unajua watoto walikuwa wamekuwa wakubwa wanajipanga panga. Mama haamuki. Na bwana haulizi, mbona mama leo haamuki? You know huyo mama kuingia ndani alipata the lady dead on the bed. Alafu nikaambiwa niende nizike. Bwanake anakuja kuniambia, sasa unajua wewe ndio utazika. Mke wangu amekuwa akiniambia anakujua. Mimi nilikataa kwenda hiyo mazishi because it's hypocritical. Bwanake asimame hapo. Oh, he was a good, she was a good woman. Niliona nitapigana mazishi, nikaona badala niende nipigane na nikimbize mzee na jembe, wacha nikae mba. So what I'm trying to say is that there is a time to move on. When things are not working, there is a time to do what? Move on. If the marriage is not working at all, go to your people. And I'm not advocating for divorce, but I'm telling you the truth. That is the maana tunaishi na mili hapa duniani. Kuna mshirika aliambia father, unajua wewe father hauna mke. Sasa uelewe vile analifanya. Father akasema na ni kweli. Yenyewe. Mimi ndio niko kwa yeye ndiye ako in the frying. My prayer for you, may you have the principle of moving on very fast. Msichana amekuacha, mlikuwa mnapanga harusi, do what? Move on. Na kumove on, wacha kushinda hapo ukimbembeleza, ati wacha nimweke tu hapa, niwe namkumbuka, wacha abaki kwa Facebook yangu, niwe bado namuona anafanya nini. Mungoe kila mahali. Ngoa yeye Facebook, ngoa yeye TikTok, ngoa yeye kila mahali, sahau alikuwa. Mpaka mkikutana na kusalimia unamuuliza wewe ni nani? Move on. Maana watu wengi wamekuwa Wameshikwa mentally. They are suffering because they were not able to move on. May you refuse. Kama mimi nikiwa pastor niliamua, I move on very fast. Watu wamenitesa kadhaa kidogo hapa pale. Lakini na mimi mtu akinitesa tuachane hivi. Mimi siamini kulaani mtu. Siamini kutakia mtu akufe, lakini nitakusahau. Ndiganagirwo ni mundu nginya ahanaga atia. Na sahau kabisa. Maana ukishinda hapo back and forth utaumizwa zaidi. Leo nafikiri Mungu alitaka nikuambie hiyo maneno. May God give you a healthy mind. I pray this year you'll have peace of mind in Jesus' name. Sikubali leo ilikuwa counseling. Though nilikuwa nimeandika mambo mengi, but may God give you what? Peace this year. Mungu akupe amani, maana amani ndiyo dhamana nyingi kuliko hata pesa. When you have peace, you can live a long life. When you have, hata kuna mzazi aliniambia anahama Nakuru kwa sababu ya watoto wake kumsumbua. Na nikamwambia hama. Ushaisumbuliwa na watoto, umezaa. Hawakupi amani. Wameshikwa, wame. Huyo mama alikuja hapa akaniambia, Bishop, nimekuja kukuambia kwa heri. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia nimehama, naenda nakodisha kanyumba moja huku alikuwa mpaka amejenga, akasema atawaachia nyumba. Wapigane wafanye vile watafanya. Na alihama. Ananipigianga akiwa Mombasa, hello, napigwa tu na kajoto huku. Akaniambia mpaka mawazo yake anaweza sasa kulala. Maana hufai kuzaa watoto wa kuterrorize. They terrorize you. Hata kuna, acha niseme, kuna mama mmoja Nairobi aliniita, kijana yake amefika 40, amekatalia kwa nyumba. Akaniuliza nifanyeje? Kijana haoi, kijana hafanyi kazi, anashinda game kwa room. Nikamwambia hama, mwachie nyumba, mwachie hiyo nyumba. Yeah. Na mama alinisikia wakiwa na bwanake, wakamwachia nyumba, ilikuwa ya kukodisha. Hata yeye mama hawajainunua. Unakaa na mzee mzima hapo ana ndevu. Kazi yake ni kukula. Mkate mzima ikiwekwa kwa fridge. Mimi nakuombea watoto wako wasiwe hivyo. Nakuombea watoto wako wasiwe. Mtoto mzima 40 years amekatalia kwa nyumba. Na walihama wakamwachia nyumba alipe. Na hakukaa sana. Alishindwa. Akaenda karumu kadogo, akaanza kuitishwa na landlord. Akaanza kuenda mijengo, akili ikaamuka. Akili ikaamuka, akaanza kujenga, analia, wajua analianga huko. Unaona mtu anabwaga machozi. Getonio ni kimutu kilikuwa hakitaki kutoka kwa nyumba ya mama yake. Kimekuwa kizee mpaka kina ndevu. Getonio. Hata kuna mzee hapa Nakuru. Nilipokuwa mgeni hapa, though mke wake sijui alienda wapi, sijui alienda wapi. Aliniambia mzee wake hafanyangi chochote miaka 10. Halipi nyumba, hasomeshi watoto, kazi yake ni kushinda kwa TV. Alafu anatokea jioni pale Mongetho, anakaa kaa hapo, alafu anarudi kwa nyumba. You know, huyo mama alihama akamwachia nyumba ikiwa na kila kitu. Niliona mzee amekuja kunitafuta hapa. Naweza kuwa unajua mke wangu ako pande gani? Namwambia hata mimi sijui. Namuuliza mzee, kwani kunaendaje? Ah, unajua pia hata sijui landlord nani, mpaka hajui landlord. Akaniambia unaweza kuwa na njia, unaweza nisaidia. Nikamwambia mwanaume mzima na ndevu nikusaidie? Hai, hapana. Lipa nyumba. Alikuja baada ya mwezi imefungwa. Nikamwambia nyumba hufungwa. Nyumba hufanya nini? Si encourage mama uende uache mzee kwa nyumba. Lakini hawa vijana tuwafundishe mapema. Kama my son ametahiri last year. Sasa ukimwambia, sasa nimeanza kumfundisha kitu kinaitwa solution mindset. Namwambianga kitu. For example, unaweza mwambia hebu enda ufanye kitu fulani, anasema I don't know how to do it. Namwambia sasa si mambo ya I don't know. If your dad knows, you should know. Sasa mpaka siku hizi akienda kusema I don't know, anakumbuka. Ananiambia dad, what, let me try. Leo asubuhi nawaambia mpaka kuosha vyombo.
Sitaki kuona vyombo kwa sink. Mnaachia mama yenu mrundiko wa mlima hapo. Mama yenu anashinda wanaume lala hapa na pipe. Kuna wakati niliwatengeneza huku nyuma. Maana mama yao kila kitu, kila kitu, mpaka nikaambia mama, this is wrong. Sasa kwangu kwa nyumba ukikula na sahani, osha. Yeah, clean up after yourself. Hapana kuwa mwanaume getonio, huwezi pika ugali, huwezi jipikia chochote. Unajua ndio unaonanga mke akikufa mwanaume hakai, anakufa tu. Maana hajui anything. Hebu geukia mwanaume aliye karibu muulize, unajua kupika ugali? Kama leo tumepikiwa chai asubuhi na mtoto wangu wa pili amepika chai. Ati oh, unajua kitchen ya wanawake. Sasa na wanaume ndio sisi wengi kwa nyumba, tufanyeje? Tutese yako kasichana kamoja kadogo. Solution mindset. Solution mindset inafanyanga growth ipatikane hata kwa institution. Mimi naomba uajiri wafanyikazi wako na solution mindset. Si wanakaa hapo wanasema tunasubiri boss, hatujui vile kutaenda. Solution mindset, fikirieni what can we do. Na nataka kuwapongeza wafanyikazi wa Chosen. Kuruka huu mwaka niliamua ninyamaze, hakuna kitu nitapanga. Wapange. Nilikuwa nataka nisubiri nione vile watapeleka. Wameipeleka vizuri. I did not, sikupanga hizi viti zipelekwe hata zirudishwe. Nilikuwa naona tu lori kwa barabara viti vikienda hivi nasema good, good. Solution mindset. Lakini si unakaa na watu unawafikiria hawezi fikiria. Na wewe fundisha watoto wako kwa nyumba solution mindset. Huyo mtoto aache kukutegemea sana. Anaweza kuwa na nini? Na solution. Sasa kama kijana yangu alivunja funguo ya kufungua, akavunja. Sasa niuliza, what do we do? Nikamwambia I don't know. I don't know. What should we do? Let's sleep when the door is open so that thieves can come and beat all of us. Nikamwambia no, that cannot happen. Namwambia me, I don't know what to do. I don't know. Today thieves will come and they will start with you. Inaitwa solution mindset. Na nawaombea Mungu awapatie amani. Na nimemaliza mahubiri. Nawaombea amani katika mwaka huu. Usikubali uende suicidal, uingie depression. May God give you peace of mind this year. I pray for the peace that surpasses human understanding. It shall be a year of peace for you. May God help you to move on from heartache. May God help you to move on from pain. May God help you to move on from rejection. Any form of rejection that you will face, may God give you ability to move on very fast in the mighty name of Jesus. And I pray for those who are near you, you will help them to have a healthy mindset. Mental illness will be a thing of the past. Tumekataa magonjwa ya kiakili. Tutasaidia wale wako karibu na sisi. Hakuna mtu aliye karibu na wewe atajiua. Hakuna mtu wako karibu na wewe atajiangamiza. Hakuna mtu aliye karibu na wewe atajitoa uhai. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.